Kwa kipindi cha miezi 9 kwa maana ya kuanzia Julai 2016 hadi Machi 2017. Taasisi ya kupambana na rushwa TAKUKURU Temeke tumeweza kupokea malalamiko 316 ambayo yametoka katika yanahusu idara mbalimbali za serikali na zisizo za serikali. Katika malalamiko hayo 316 tumeweza kufungua majalada 28 ya uchunguzi wa kina na majalada 99 yanayoendelea na uchunguzi wa awali kwa ajili ya kufanya uchunguzi zaidi kuthibitisha makosa ya rushwa. Eneo linaloongoza kwa kulalamikiwa zaidi ni halmashauri ya Manispaa ya Temeke ambapo jumla ya malalamiko 68 yanahusu halmashauri ya wilaya Temeke, na eneo linalofuata kulalamikiwa ni mahakama ambapo ofisi imepokea malalamiko 57 ikifuatiwa na sekta binafsi, polisi, ardhi, afya na idara nyingine ambazo ofisi yetu imeweza kupokea malalamiko hayo. Kwa kipindi cha Julai 2016 mpaka Machi 2017, ofisi ya TAKUKURU Temeke imefanikiwa kuokoa jumla ya shilingi milioni 99,191,707 na senti 69. Kiasi hicho kimetokana na mishahara hewa, pia ukwepaji kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT. Katika mishahara hewa tumeweza kuokoa shilingi milioni 64,834,175 na senti 67. Na katika ukwepaji wa kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, tumeokoa kiasi cha shilingi 33,107,532. Na kiasi kilichobaki cha shilingi 648,000 ni pesa iliyotokana na watumishi kujilipa posho isiyo halali. Kwa hiyo jumla tumeokoa milioni 99,191,707 na senti 67. Na kama nilivyosema hapa mwanzo, katika kipindi hiki cha miezi 9 tumeweza kufikisha, tuna kesi tatu. Tuna kesi 4 amini zinazoendelea mahakamani, lakini kesi mpya tulizofungua ni 3 ambazo zimehusisha maafisa afya wa Temeke wakishirikiana na mmoja wa Ilala na watumishi wengine wa Manispaa ya Temeke. Lakini pia kuna kesi nyingine ambazo zimehusisha watumishi wa halmashauri ya Temeke. Maeneo ambayo yamelalamikiwa sana ni eneo la ardhi. Kuna migogoro sana katika eneo la ardhi. Lakini vile vile kuna hizi katika masuala ya afya, watu wanapoenda kukagua, hasa watu wa mazingira na watu wa watendaji kata, amini maafisa afya wa kata wanapoenda sehemu mbalimbali, wananchi wamekuwa wakilalamika sana kuomba rushwa. Kwa hiyo maeneo yale ambayo yanakuwa yanalalamikiwa sana, vile vile polisi, kama nilivyosema, usalama barabarani, na kuna watu wengine amini, kwa mfano kama bodaboda, na ndio maana nimeeleza hapa kwamba tumekuwa tukiwapa semina pia kwamba wajitahidi wasitoe rushwa wanapokutana na mazingira kama hayo, watoe taarifa, kwa sababu TAKUKURU tumeshaanzisha kitengo cha Longanasi, na pia tuna hizo namba zetu 113. Tumekuwa tukiwaelimisha wananchi mahali popote tunapotoa elimu ya kuzuia na kupambana na rushwa kwamba wajitahidi wanapokutana na mtu yeyote anawaomba rushwa, wanapoona kabisa wanadaiwa malipo ambayo wanaona si halali, watoe taarifa aidha kwa njia ya message au kwa kupiga namba 113. Taarifa zinafika kwa wakati. Kuna kitengo ambacho watu wapo masaa 24 wanapokezwa taarifa, na mikoa yote, idara zote tunapokea taarifa kwa wakati na kuzifanyia kazi. Ni kwamba maeneo yote ambayo tunakuwa tumeainisha kwamba ndiyo yanaongoza kwa kulalamikiwa kwa rushwa, kwanza tunaelekeza nguvu katika kutoa elimu dhidi ya mapambano ya rushwa katika maeneo husika, lakini vile vile tunaangalia malalamiko yanaangukia katika maeneo gani katika idara husika, na ndipo tunavyoweza kufanya utafiti mdogo kama nilivyoeleza awali, kujua chanzo cha malalamiko haya ni nini. Tukibaini ile mianya ya rushwa ambayo inapelekea wananchi kulalamikia eneo husika, then tunawaita wadau kama ambavyo nimeeleza awali, tunafanya vikao na wadau husika. Baada ya vikao tunaweka Maazimio na tunafanya ufuatiliaji, lakini wale wanaoshindikana katika maeneo yote mawili wameelimishwa, utafiti umefanyika, tumekaa vikao, ikishindikana then tunawakamata wale ambao wanakuwa tumepata taarifa ambazo ziko sahihi zikatuwezesha kuwakamata, tunawakamata, tunawachunguza, tunawafikisha mahakamani. Katika dawati la utafiti na udhibiti, dawati la utafiti na udhibiti tumeweza kufanya utafiti mdogo kwa kuangalia mianya ya rushwa katika mifumo ya utendaji kazi kwenye maeneo matatu ambayo ni ukusanyaji wa mapato ya faini za papo kwa papo katika kata zote za halmashauri ya Manispaa ya Temeke na matumizi mabaya ya pesa zilizotokana na faini. Katika utafiti huo tulibaini yafuatayo. Tumebaini kwamba kuna kutokufuatwa kwa miongozo ya matumizi ya fedha za serikali za mitaa. Pia tumebaini kutowasilishwa kwa taarifa ya mapato na matumizi ya fedha za faini za papo kwa papo. Vile vile kutokuwepo kwa uelewa wa kutosha kuhusu ukusanyaji, matumizi na uwasilishaji wa fedha za serikali. Pia matumizi holela ya fedha za serikali zinazotokana na faini za papo kwa papo. La mwisho tumebaini kutofanyika kwa ukaguzi wa mapato na matumizi ya faini za papo kwa papo. Aidha, kikao kimefanyika na wadau wote husika kujadili njia mbadala za kuziba mianya ya rushwa na kuweka maazimio mbalimbali, mbinu za utekelezaji na muda wa utekelezaji ili kuweza kuondoa kabisa hiyo mianya ya rushwa. Vile vile ulipaji kodi kwa vyumba vya biashara vinavyomilikiwa na shule za msingi zilizopo katika halmashauri ya Manispaa ya Temeke. Katika utafiti huo mdogo tumeweza kubaini yafuatayo. Kwanza kabisa, katika kupangisha vyumba husika kuna baadhi ya watu hupangishwa na shule, alafu na wao pia kupangisha watu wengine kwa kodi ya juu zaidi ya ile ya shule. Pia tumebaini hakuna sheria wala katiba kutoka halmashauri ya Manispaa ya Temeke juu ya mradi wa vibanda ambazo ni fremu za shule za msingi zilizopo Temeke. Vile vile hakuna mwongozo unaoonyesha utaratibu na matumizi ya fedha zitokanazo na kodi ya vibanda vya shule. Pia hakuna mwongozo unaoelezea mweka hazina, yani mwalimu mkuu, anapaswa kuweka fedha benki kila baada ya muda gani. Pia tumeweza kubaini kwamba hakuna ufuatiliaji wa mara kwa mara unaofanywa na kamati ya shule kwa wapangaji wa vibanda hivyo, ambao unaweza kuwajulisha ikiwa mpangaji anayefanya biashara kwenye fremu siye ambaye amepangishwa na shule kwa mujibu wa mkataba. Lakini pia hakuna ukaguzi unaofanyika katika taarifa za mapato na matumizi ya fedha zinazotokana na kodi ya vibanda hivyo, kwani taarifa hizo haziandaliwi kwa weledi kiasi kwamba zinawekwa matumizi tu bila kuonyesha mapato. Na mwisho tumebaini kwamba mikataba ya kupangisha vibanda hivyo haijaandaliwa kwa uwazi na haijabainisha vizuri kuwa mpangaji hataruhusiwa kumpangishia mtu mwingine kwa makubaliano yoyote yale. TAKUKURU Temeke ilifanya kazi ya ufuatiliaji wa maazimio ya vikao viwili vilivyojadili mianya ya rushwa katika utendaji kazi wa askari polisi wa usalama barabarani katika maeneo ya kituo cha mabasi yaendayo Lindi na Mtwara kilichopo Mbagala Temeke na utendaji kazi wa askari polisi wa usalama barabarani katika maeneo ya Kigamboni pia ulifanyika utekelezaji. Katika utekelezaji wa majukumu hayo ya dawati la utafiti na udhibiti, wadau walisisitizwa kufanya kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu kwa lengo la kuziba mianya ya rushwa katika maeneo yao ya kazi. Dawati ya elimu kwa umma kwa kipindi cha miezi 9 imeweza kufanya mikutano 28, semina 29, maonesho 5, kuzindua na kuimarisha klabu za wapinga rushwa shule za msingi 10, kuimarisha klabu za wapinga rushwa shule za sekondari 27 na makala 2 ziliweza kuandaliwa. Makundi yaliyopatiwa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa ni pamoja na watumishi wa idara ya afya, askari polisi, madereva wa bodaboda na bajaji, wafanyabiashara wadogo wadogo, wanafunzi wa shule za sekondari na msingi, wanafunzi wa vyuo vilivyoko Temeke, wakuu wa shule za msingi na sekondari Temeke, wajumbe wa TEMESA, wanasiasa, askari jeshi la magereza na jeshi la wananchi na wananchi kwa ujumla. Malengo na mikakati ya TAKUKURU Temeke.
Katika kutekeleza mapambano dhidi ya rushwa ili kuendana na kasi ya utendaji kazi wa serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, ofisi ya TAKUKURU Temeke imejiwekea malengo yafuatayo. Lengo la kwanza ni kutoa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa na utawala bora katika maeneo yote yanayolalamikiwa. Pili, kuendelea kufanya uchambuzi wa mfumo katika utendaji kazi wa taasisi na idara mbalimbali za serikali ili kudhibiti mianya ya rushwa katika utoaji huduma kwa jamii na kuhakikisha maazimio yaliyowekwa baina ya TAKUKURU na idara husika yanatekelezwa kwa wakati. Tatu, ufuatiliaji wa matumizi ya fedha za umma katika miradi ya maendeleo ya halmashauri ya Manispaa ya Temeke. Na nne, kufanyia kazi malalamiko yote yanayohusiana na rushwa kwa wakati na weledi kwa kuzingatia kanuni, taratibu na sheria mbalimbali. Aidha, TAKUKURU inaendelea kutoa wito kwa wananchi wote kuendelea kutoa ushirikiano ili kuweza kuondoa kabisa tatizo la kero la rushwa nchini. Vile vile tunawatahadharisha wananchi wote kwamba rushwa haitavumilika.